Zangu, lakini ni wasikivu. Kama hamjamfungia Mwana FA nyimbo yake ile alisema pesa sio matako. Na yuko hai mpaka sasa hivi. Naamini na mimi mtaniangalia kwa jicho lenu zuri, viongozi wangu. Ya Mheshimiwa Mwana FA, yaani ni ngumu ndugu yangu, ulitabiri vizuri ile neno. Ya, sio kwamba kila mtu anazo, lakini haya makali haya yapo tu ndugu yangu. Hatuna shida nayo.
Simu yako ya mchongo barua.
Mwaka jana niliona taarifa habari serikali nyinyi wenyewe mlitangaza, alikuwa ni nani yule, ni makamu wa rais. Alisema kuanzia leo anatukataza sisi vijana tusipende mashangazi. Ya, ile taarifa nilipokea kwa moyo mdogo sana mheshimiwa. Ya, sisi wengine tulivukaga kutembea na mabinti wa 2000 tunadili na mashangazi. Ya, na uzuri wa mashangazi ulipata ambayo ni mjane, wako vizuri sana. Hao mabinti hao wadogo wadogo wanatusumbua, sisi tuko vizuri. Na tunaambiwa hapo kuna tuzo baadaye. Kwa hiyo hapa tunakuja kama kujinadi. Kwa Kiswahili cha kawaida tunakuja kujiuza. Ya, yani hilo neno kujinadi wamelificha tu, lakini sisi tumejiuza. Naona wenzangu wamepita hapa wamejiuza wengi, ni zamu yangu sasa. Ya, kwa hiyo niangalie kwa jicho la tatu kama nafaa kwa matumizi yako ndugu yangu. Ya, lakini uwe makini sana, maana unaweza ukanichukua kwa matumizi lakini mimi nikakutumia wewe, maana sisi wengine tumekomaa. Ya, na napozungumzia mashangazi watu wanajua akasema oh, anatania shauri yako. Hapo mashangazi wa sasa hivi sio kwamba ni wa miaka ya nyuma. Sasa hivi hata nyinyi wa 98 nyinyi ni mashangazi pia. Miaka inaenda sana sasa hivi ndugu zangu.
Kosi ni mashangazi.
Zamani mashangazi anaanzia 87 huko, lakini sasa hivi nyinyi wa 98, 95 mmeshaenda. Ya, nilipataga lishangazi limoja inakaa Kimara jamani. Lishangazi alikuwa na pumu yule. Shangazi anaumwa miguu inawaka moto. Ila mashangazi mengine mimi najua namtumia, kumbe naye ananitumia mimi. Ya, nilipata tabu sana. Hapo mnafurahia ujinga nyie. Kuna viongozi hapa jamani, hebu jisitirini basi. Mwana yetu ndio mtukopeshe hela sisi. Kweli. Samahani sana. Serikali inakopesha hela wasanii. Wasanii ndio sisi. Asante. Ila Sinza leo itakoma. Tengile. Nashukuru ndugu yangu. Asante. Angekuwepo Venance hapa ningempa 10,000. Tulienda kufanya show sehemu na Venance corporate event. Tukafika pale eti akaanza kuchekesha, akaanza kujitambulisha eti jamani naitwa Venance, mimi nimetokea familia ya kimaskini. Nikamwambia Venance, hata usikijitambulisha unaonekana tu mpumbavu yule. Ya, kwa hiyo ile nasimulia kisa kidogo hiki kwa sababu ya muda. Ile shangazi nilikuwa na pumu, mimi nilikuwa sijui. Sasa mimi katika harakati zangu napeleka moto, mtu anahema, mimi nikajua ni juhudi zangu, bwana, kumbe mtu ana pumu. Baadaye tumemaliza tena, akasema wewe mtoto unataka kuniua mimi ni mama yako? Nikasema jamani, ila uzinzi. Tunapitia mengi, usinione hivi. Ya, nilikuwa sina hela kipindi cha nyuma huko. Mimi naongeaga ukweli kwa sababu najua mbinguni sitoboi. Mimi shai kununuaga na watu Sinza huko. Niko vizuri, na ukiwa mgeni Sinza barabara kujifunzia kununua ni hapa katikati ya moli. Ukienda kwa Makijuisi kule umeisha ndugu yangu. Wana bei wale, sijui wanatoa wapi confidence. Safi. Nikiongelea umalaya mnanipa hela. Ila watu hawapendi maendeleo kabisa. Sawa.
Haya, kaua kipotoshi watu wamecheka.
Naomba nisicheleweshe makabila. Nashukuru sana ndugu yangu. Safi. Asante ndugu yangu. Leo nitaenda barabara mpya ile wanione ninazo. Sasa aha, asante. Rais wa ila Mwijaku kajikatia hapa hapa. Nashukuru sana. Alafu najua jamani maisha haya Rais, mimi mwenyewe shabiki wa Yanga, usinione hivi. Ya, mimi rafiki yangu ni nanili Nikki wa Pili. Nashindaga kwa ikifungwa Yanga natia huruma kama mimi ndo mdhamini. Ya, naomba nimuite ndugu yangu kwa sababu ya muda awasalimie hapa. Anaitwa mtoto wa Kilasa Sukari hapa.
Sasa Eliudi.
Ya. Sukari hapa. Na hii ya sukari naomba niiweke vizuri, ni kuanzia nyuma ya makochi kwenda huko. Sababu huwezi kumbusu mheshimiwa unajitambulisha kama sukari, serikali hapa. Kwa hiyo jamani, Kipotoshi, kumbe huko baba, shika kikombe. Hakina kitu ila sanaa. Unajua wasanii wanahangaikaga kuna muda kama ni chai kiwamwagikia stejini. Shika hapo ndugu yangu, nisubiri kwanza. Sasa hivi naomba nitapokuwa nikisema sukari hapa naitenga kwa sababu nilipata nafasi ya kuperform jeshini, nilitumia usemi huu huu kwamba sukari hapa, baada ya show wanakuja, njoo Kipotoshi nikuonesha wanavyosemaga wanajeshi. Sukari. Ndo unaitwa Eliudi Sukari. Hapana baba, nafikiri naitwa, wananiita. Wakina nani? Ni watu tu. Kwa hiyo wewe unavyosema wewe ni sukari au sio? Baba, nafikiri mimi ni sukari baba. Na wanajeshi, yani kadri anavyokuuliza ulichosema ndio kosa lenyewe. Tunajua Mheshimiwa Rais anajenga hizi barabara za mwendo kasi, si ndio? Ukipita njia zote ni chafu, lakini ile ya Lugalo wanajenga kwa nidhamu. Sijui wakijenga wanapiga deki. Hakuna hata msongamano, wala huwezi kuikuta foleni pale. Na sielewi ni nani aliwaambia Wachina kwamba hawa wanapiga. Wewe unanisubiri au kuna nifanye kazi?
Yeah. Yeah, ndugu yangu Valentine, je, uliletewa chochote?
Hapana, kwa kweli nilikuwa tu ziligongana na mfungo. Nilikuwa niko kwenye maombi.
Yes, tuwashukuru wachekeshaji wachache ambao wako wazi na mahusiano yao. Wa kwanza ni Kiredio.
Yeah, kweli kweli.
Yeah, Kiredio yeye mapenzi yake yako wazi muda wote.
Yes.
Jack 8 yuko na mzungu.
Yeah. Umegusa wazungu.
Mtu wa pili ameachwa, alikuwa anatembea na mzungu anaitwa Black.
Mr. Black, ni kweli kulikuwa na wimbi kama neema imeshuka makomediani kupata wazungu. Jamani, angalia na jina la mzungu. Mzungu anaitwa Enea. Yule mzungu wa Black tulikuwa tunashinda kila siku kumuona, alilazwa nani pale Mwananyamala hospitali.
Mzungu anauma bawasiri. Ila mzungu wa Black.
Alikuwa mlalamishi, wewe ule mgahawa wanapima kidogo chakula. Nikasema huyu sio mzungu. Kaka, una chochote au niendelee kufanya ile kazi?
Yeah, nimepokea hela nikuachie chochote.
Huu ni upendo. Japo nilisikia unaongea maneno ya sasa, nitazitakasa, nitazitolea fungu la 10. Ni hii moja. Ni hii moja.
Kweli, asante.
Sasa.
Nikuachie.
Niachie kaka.
Upige kazi.
Nipige kazi.
Ila malizia kwamba watu wajue mzungu wa Black walipanga apartment wana share choo.
Apartment ziko kivule. Chumba na sebule 60. Mzungu malaria kila siku. Okay. Sawa. Kwanza nimevalishwa, la kuvalishwa limekaa vibaya. Nimevaa mwenyewe, nimeshonewa na suti yangu. Sana. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nisisitize tu, watu wa Dar. Hivi mnaichukuliaje Valentine? Yaani imepoa. Valentine mnanunua maua Mbeya. Kwanza Valentine za Mbeya zilikuwa zinagonga, yani zinagongea tarehe 13 inakuwa Jumamosi, 14 Jumapili. Maandalizi yake hiyo Jumamosi. Soko liko bize. Watu wa kununua njegere, wa kununua samaki. Hapo yani unawaza ifike Valentine mupike chakula wewe na mwenzio. Da, maua 200,000. Ya, mimi watu wanaweza kusema Eliudi umekaa single, ni kama najiendekeza, lakini kumtunza mwanamke da, hapana jamani, ni gharama. Na nafikiri tarehe 13 kulikuwa na mbu sana. Maana tarehe 14 watu waliamka na vidonda humu shingoni. Nikawa nasema kitu kimoja kwamba kwa nini mapenzi mikoani yanadumu? Cha kwanza ni location. Kwanza hiyo Jumapili saa 4 mama ananiambia twende ibadani, namwambia mama mimi naumwa. Namsubiri Jane Rose.
Just imagine una date mwanamke ana majina mawili. Huyo Jeni anakuwa sio mtata, huyo Rose. Mtoto unajua ile yuko amekuja kwenu, anaingia jikoni, mnajua kabisa mama saizi hayupo, na kuandalia wali na figiri. Ninachoiheshimu figiri jamani, kwanza najua kuuficha wali. Umewahi kula wali unajua umeisha, afu ukiibenua figiri unakuta kuna mwingine ulijificha chini. Ukiwa daa hapa, kwa sisi tuliotoka mikoani tuna enjoy zaidi daa, kuna vitu naona hamvipati. Kuna sehemu inaitwa Vingunguti. Jamani, makofi kwa Vingunguti kwanza. Vingunguti ni eneo ambalo utakuwa tu Mbeya hata kama hutaki. Kule kuna supu ya vifaa vilivyo ndani ya ng'ombe. Unapita kwenye nyumba ya mtu asubuhi, unasikia mtu anasema naomba ulimi. Unajua neno naomba ulimi ukiwa kwenye umri fulani na uko mwenyewe limekaa vibaya. Kaka mziki. Unatembea kidogo unasikia mwingine anasema naomba ngozi. Unasema huyu ndio mwenye tabia mbaya, anayeomba ngozi huyu. Kidogo tena mwingine naomba ubongo. Wanakula vitu vilivyo ndani ya ng'ombe kichwani mwe. Hii mimi nilikuwa nafikiria sema sababu nimeibrand sana Makongo. Ya, by the way natokea Makongo. Watu wa Makongo mikono juu, mwakilishi wenu niko hapa. Sisi tumetoka mbali na Makongo tangu haina lami. Na mimi niliambiwa kabisa Makongo siione hivi, ni Masaki ya miaka 3. Ila kadri ninavyozidi kuenda nagundua nimepanga hostel. Jamani, Makongo majirani kwa kuazima pasi. Ndio unajua tu uko karibu na wanafunzi. Ijui. Yaani mimi nawashukuru sana, asanteni sana. Mtupigie kula. Asante sana. Sukari hapa.